KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Ebana, mambo ni aje mda wa KASACO Media, naitwa Black Beauty. Hii hapa ni KASACO Media. Sema nini, nipo location kimazingira kama unavyoona. Na I think unajua hapa nyumbani kwetu kuna vipaji vingi sana. Afu kuna makundi mengi sana ambayo yamejaa ya uigizaji, ya sanaa ya madensa, sanaa ya I think music, bongo flavor, I think hivyo pia nanili gospel. Makundi ni mengi sana na hapa nimekuja kutembelea kundi fulani hivi ambayo ni ya uigizaji. I think niende huko kwenye sanaa ya uigizaji, wapo location. Na hapa nipo na bosi mkuu kabisa, yani naweza nikasema bosi kiongozi wa kundi ambaye anafanya mambo yanaendelea vizuri kwenye kundi. Ndio huyu hapa mshikaji nipo naye, nimeamua nimchukue ili mradi tuweze kuzungumza machache. Anawahi boda inamsubiri pale, lakini nimemchukua tu chapu ili mradi tujue kama mawili matatu kutoka kwake. Mimi naitwa Black Beauty, endelea kutufuatilia habari.
Salama, tunashukuru Mungu.
Uko poa? Mbona umepoa ghafla?
Amna, sema nilikuwa nakusikilizia tu.
Eh?
Si unajua tena.
Ah, kwa ndo umechangamka sasa hivi. Okay, ni vizuri sana. Unaitwa nani vile?
Naitwa Pablo.
Pablo kama Pablo.
Yeah.
Hamna sijui lile la AKA sijui nani
Pablo au The Big.
The Big au tuseme Pablo AKA The Big.
Yeah.
Au sio?
Hivyo.
Aisee, mdau KASACO Media, endelea kutufuata. Naitwa Pablo au sio? Kama nilivyosikia kuwa wewe ndo unaongoza kundi hili hapa, ni kweli au ni maneno ya watu, maneno ya kuambiwa wanasema? Tunataka tuhakikishe kwako mwenyewe.
Kiukweli mimi ndo naliongoza ile kundi na ni kundi langu.
Kundi lako Umelianzisha wewe au kuna mtu ambaye alilianzisha then akakuachia?
Yeah.
Unajua kuna ile mtu anaanzisha kitu afu anakuwa anaachia watu, wewe naye anamwachia mwingine, au inakuwaje wewe ndio umelianza?
No, mimi ndo nililianzisha. Niliwatafuta wasanii mimi, ya nikaanza kudirect, lakini kutokana na majukumu ya kazi yangu mimi na kazi nyingi nyingi sana.
Ndio. Wow.
Ikabidi nimwachie director mwingine ili aendeleze kundi, lakini masuala yote kusema pesa, yani masuala yote ya maendeleo mimi ndo nayasimamia. Kwa hiyo kundi la kwangu hili.
Kundi la kwako wewe.
Yeah.
Aise, uliona nini kiasi kwamba ukawa umeona uendeshe hilo kundi au uanzishe hilo kundi? Ni kitu gani ambacho kilikushawishi haswa ukaona uanzishe kundi la sanaa ya uigizaji na sio kundi nyingine? Labda unajua kuna mambo mengi ya kufanya.
Yeah.
Wewe uliona nini kwenye sanaa ya uigizaji?
Kwanza niseme kwamba kitu ambacho ni sanaa ni kama kipo kwenye damu yangu. Kwa hiyo napenda sana sanaa.
Kwa hiyo unapenda sana sana wewe.
Kwa hiyo kuna watu wengine ambao wako wana vipaji wanakosa nani wa kuwainua.
Ndio. Kuwainua yao.
Kwa hiyo nilianzisha hivyo, nikafanya kazi yangu na bahati nzuri Mungu akanibariki.
Bariki.
Kwa hiyo ni kazi yangu naipenda sana ya.
Ni kazi yako. Mambo yanaenda sana. Okay, na kazi hii hapa ulianza muda gani?
Sasa hivi kama nina miezi mitatu sasa hivi.
Miezi mitatu umeianzisha.
Ya. Ya.
Okay, I think pia hao ambao wako hapa ni watu wako, niseme hivi.
Watu wangu hao.
Okay, ni sawa. Nikiangalia wote ambao walikuwepo hapo bado ni mabinti na vijana ambao wanachipukia chipukia.
Ya.
Why?
Unajua inatokana na uwezi kwenda kuwachukua wale ambao wana vipaji ambavyo ni vya juu. Inatakiwa tuwainue wale wengine. Sijui unanielewa.
Okay.
Ndio maana unaona ni machipukizi chipukizi hivi.
Wow.
Kwa nataka niwainue pia.
Ni vizuri. Okay, ni sawa. Na pia ukizingatia unajua familia zetu hizi kwa upande wa wazazi upo changamoto kwa hiyo uliwatafuta, ulienda kwao nini ukaomba bana huyu hapa na kipaji, au uligundua kwa binti fulani ana kipaji, so ngoja niende kwao nikamwombee ruksa ili mradi aje aingie kwenye sanaa. Ilikuwaje? Maana bado wadogo sana kuingia kwenye mambo kama hayo, ukizingatia kwenye familia zetu watakavyowachukulia, yani ni tofauti kabisa. Unajua kuna wazazi wengine wanadadisi sanaa vibaya.
Ya, ni kweli.
Wanadadisi sanaa vibaya sana. Ukiingia kwenye music, ukiingia sijui kwenye sanaa ya uigizaji, kwenye madensa, wanakuambia unaenda kuharibikiwa kabisa kabisa. So sijui malaya, danga, sijui hujatulia, vitu kama hivyo.
Wanakuita malaya.
So sijui wewe kwa upande wako ilikuwaje kuhusiana na vijana hao?
Ni kweli. Hasa upande wa wanawake au mabinti hawa, nilipitia changamoto ambayo sio ya kawaida.
Ndio. I see.
Nilijaribu kwenda kuwaomba wazazi wao, baadhi walikubali, lakini wengine waligoma.
Ndio.
Lakini kutokana mtoto mwenyewe anajikuta anapenda sanaa, wakaanza kujiibaiba.
Okay.
Lakini bado sijachoka kwa sababu napenda, bado nafuatilia.
Ndio.
Ya, na bado nasi wazazi wao kama leo hii hadi nimechukua pikipiki na kuja hapa.
Ndio.
Walinifuata pale wazazi. Hivi unajua wakati huu ndio nakupokea sijui nini na nini, mtoto nampeleka kule. Hamna.
Shida nini? Kama anataka akae huko kesho tuende kupokea, analipwa shilingi ngapi? Nikampatia hata 10,000.
Ukampoza.
Baada ya kupata kishilingi kile akatulia.
Akapoa.
Kwa hiyo nakuwa na changamoto nyingi sana hasa mabinti.
No, I say.
Changamoto ni kubwa sana. Yaani napambana hivyo kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, kiko ndani yangu.
Ndio.
Hivyo tu.
Wow.
Changamoto ni kubwa sana hasa kwa mabinti.
Mabinti. Okay, ni vizuri sana. Na mpaka sasa hivi bado unapokea wengine wapya wapya au ndio umesitisha, yani umeishia kwanza hapo?
No, napokea. Siwezi kubagua. Kwani na nini mpaka niwasitishe watu wengine kati wana vipaji, wanataka wainuke pia.
Au sio?
Nafanya hivyo.
Jamani. Ni vizuri sana pia ninatamani kufahamu kama kuna management yote ambayo ipo juu yako au ni wewe umesimama wewe kama wewe.
Kusema ukweli sina management. Natoa pesa mimi kama mimi. Yeah. Natoa pesa mimi.
Tajiri mtoto. Hebu kwanza tuibie kwanza siri hapo, unatoa pesa wewe kama wewe kundi.
So.
Bana, wewe kuweza ndugu yangu. Hapana, hapa kuna kitu hapa.
No, ngoja nikwambie. Mimi kitu wanachokitaga pesa, sio kama najitapa.
Ndio.
No. Hata yani ina maana nikivaga hii begi.
Ndio.
Kuna jambo.
Hebu nitoe hata 10 hapo mshikaji wangu nini?
Sasa hapo penye bado na gharama nyingi.
Bado na gharama hawajala.
Hawa hawajala, kuna wakati mwingine watapenda wabadilishe mavazi, inabidi nitoe pesa. Kwa hiyo kama nilikuwa nimemaliza hapa ningekutoa hata hiyo tena.
Au sio?
Ila zipo hapa.
Nyingi mkoba umejaa huu.
We ngoja uone.
Sema usiongee nguvu wasije wakakuibia, wakakukaba njiani.
Zipo hela ipo.
Isi mdau wa Kasaco Media unaziona hizo hapo, pepa zipo bana, zipo hizi.
Usichukue sasa.
Sichukui bana na wewe.
Zipo kabisa.
Zipo za kutosha
Hizi ni kwa sababu ya watu wangu.
ya watu wako. Wow.
Kama kutoka kumepelea kitu fulani natoa.
Okay, ni vizuri hivi na nili location nzima kabisa uwaga inagharimu kama kiasi gani au shilingi ngapi hivi kwa faster faster tu hapa?
Yaani kwa sasa hivi tu nimefika hapa.
Ndio.
Bado japokuwa sio nyingi sana, nimetoa tu kwanza 100,000. Ndio ya haraka haraka hiyo.
Ya hiyo ya faster faster.
Ya. Ila bado kuna watu washaniambia hapa natakiwa nitoe laki nyingine moja.
Jamani.
Naangalizia angalizia hapa nichukue pikipiki nikimbie.
Lakini bado hujatuambia siri ya mafanikio ya wewe kupata pesa kiasi hicho kiurahisi tu, hauna management wala nini, ila pesa unazo, unaishi nazo.
No, mimi ni mganga.
Wewe ni mganga.
Ya, nakuwa natibu.
Na kuogopa?
Hata usiwaze. Kwa hiyo mimi nikiwaga na begi langu hili nakuwa nina kila kitu hapa. Ya, na dawa naweza nikamtibu mtu yeyote yule, sibagui.
Ndio.
Alafu katika kutibu kwangu siwagi namuomba mtu hela kwamba anaumwa kisa namtibu nimwambie nipe shilingi kadhaa. No. Wanakuwaga wanakuja kunishukuru.
Wow. Wenyewe wanakuja baada ya kuona matokeo.
Ya, wanakuja 30. Yaani akipona huko ya ndo anakuja kuniona ya.
Ndio wanakuja sasa. Wewe uganga uliujifunzia wapi uganga? Mambo ya sanaa. Wapi na wapi ndugu yangu?
Yaani mimi na vingi sana. Ya, yani ni vipaji tu Mungu alinipa. Ya.
Vipaji Mungu amekupa wewe. Sema Mungu akupendelea, sio vipaji tu. I say ni yapo mengi.
Yapo mengi sana ya. Ya, yapo mengi.
Okay, ni vizuri sana. So mpaka sasa hivi ni changamoto gani ambayo umeikuta hapa? Kwanza umeniambia umefika sasa hivi. Unajua kuna ile umefika unakuta mbona kama mambo hayapo yapo hivi, ni kitu gani ambacho umekuta yani hakipo sawa hapa location?
Yaani hapa hapa upande sawa wasanii wangu hawa.
Ndio.
Kwa sababu bado ni wachanga, wanashindwa kujicontrol. Hiyo ni changamoto moja hapo.
Okay.
Siwezi nikawalaumu sababu ndo bado wameanza.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto hiyo lazima niivumilie.
Okay.
Yeah.
Na hii hapa ni kwa hao wachanga ndo movie yao ya kwanza kabisa ndo wana act au before waliwahi ku act movie nyingine?
No, hii ndo mara ya kwanza wanaingia location wote hapo.
Ndo mara ya kwanza?
Labda mimi ndo niliwahi kuingiaga, nilikuwa bado ni msanii.
Au sio? Msanii wa nini? Bongo Flava?
No, nilikuwa naigiza tu.
Okay, nikajua Bongo Flava, ningetaka utuchanie hata kidogo hapa.
Yeah. Amna.
Yeah.
Mimi nilikuwa msanii tu wa sanaa hivi kawaida kuigiza.
Ndio.
Nilikuwa na mimi kuna vitu vingi nafanyaga hasa kwa usanii.
I see.
Lakini sema mara nyingi nakuwa na bano, hata ukinitembelea pale nyumbani kuna wakati mwingine unaweza ukashindwa kuniona.
Ndio.
Ya, odi karibu, dokta yupo.
Ndio.
Yaani huwezi kuwapita watu pale. Unakuta kuna watu wamejipanga hivi ili uje kuniona, changamoto.
Okay. Changamoto kubwa sana.
Labda nikitoka nje niende chooni ndo unibanie hapo sasa unioje. Lakini bila hivyo wale wengine hawakuruhusu.
Au sio? Kama mimi nilivyokubana hapa, nimekushika, nimekupata.
Ya, ni kweli.
Ise mdau wa Kasaco Media, thank you ulikuwa pamoja nami mwanzo mpaka mwisho. Sasa hivi tunakwenda kuhitimisha hitimisha, au sio? Endelea kuwa pamoja nasi. Sema nini?
Kwenye mitandao ya kijamii mnapatikana kwa jina gani? Na kwanza kundi lenyewe linaitwaje?
Power power. Ina maana nguvu kwa nguvu yani.
Power Power.
Power power.
Amjaimba kwa Mbosso huyu Power Power, hujasikia huo wimbo?
So sasa hata Mbosso amebeba hata mafuta. Siku mafuta yanaitwa power power. Uongo kweli?
Yeah, I think hivyo mafuta ndio kuna mafuta yanaitwa Power Power, lakini Mbosso ndo kaja yani yeah, I know power ni nguvu, lakini hiyo power hiyo.
Kwa power, power si nguvu. Yeah. Unajua kuna mtu anaweza kaitwa Rama, ule mwingine anaitwa Rama, mwingine Rama. Kwa hiyo waliibiana majina.
Inawezekana. Unajua kuna ile mtu kutokana na jina la mtu anaona ile jina mbona kama lipo lipo, eh?
Basi na mimi nitakuwa nimelisi.
Ngoja nipite nalo. So why mliona nini kwenye Power Power yani?
Kitu power nguvu.
Kwa mna nguvu au?
Ya, ina maana nguvu ukiangalia mara nyingi zipo kwa vijana.
Okay.
Kwa hiyo inatakiwa tuoneshe nguvu yetu ndio tukajiita nguvu kwa nguvu yani.
Au sio? Kwa hiyo ndo ukaenda ukachukua vijana fulani hivi vidogo vidogo.
Viti kama wewe.
Nimekubali aisee. Kwa hiyo kwenye mitandao ya kijamii, TikTok, YouTube, I think mitandao yote ya kijamii mnapatikana kwa jina la Power Power.
Ya, ukiingia pale tayari unaniona tena mimi logo yangu ndio pale. Mimi kidogo handsome.
Hatari. Nakuona ndio maana nikakwambia hivi, sio nani uganga tu. Yaani kwenye vipaji Mungu amekupa sio uganga tu. Sijui ukuelewa hapo.
Kuna
Oh my God.
Ya, hata usijali kwa hilo.
Okay, basi sema neno moja kwa wadau wa Kasaco Media pia na mashabiki ambao wanakutizama. You know una mashabiki sasa hivi wengi tu hapo ambao wanakutizama muda huu.
Ya, wapo wengi.
So neno moja kwao.
Kwanza naipenda sana TV yenu.
Jamani, asante.
Hongereni. Hongereni sana.
Yeah.
Hilo ni kwanza.
Ndio.
Lakini pia kwa wale ambao wanatutazama na kutufuatilia, niseme kwamba wazidi kutufollow, kucomment mambo yetu na kutupa support.
Ndio.
Hilo tu, Mungu atawabariki. Yeah.
Okay. Ni vizuri sana. I think umempata na umemuelewa mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Black Beauty, hapa ni Kasaco Media. Mwae, bado nazunguka. Tupo location.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.